1925. Sasa kama hukusoma kazi yako ilikuwa gani, Wandindi? Kulisha ng'ombe. O zamani. Lakini Wandindi, siku hizi tuko digital, si unajua hivyo? Zamani ulikuwa unaamsha nani asubuhi? Na jogoo. Alikuwa anakuamsha namna gani? Ni kama meli watasema wengi, ama shimo kubwa wengine wataeleza. Nairobi kwa kweli ina mengi, sisemi sana, we chunguza Nairobi. Naitwa Solomon Kirimi. Wengi huniita Wandindi, lakini jina Wandindi limetokana na hii ala yangu ambayo inaitwa Wandindi. Mimi ni mzaliwa wa Meru, county inaitwa Tharaka Nithi, lakini mimi usanii wangu nimeuleta katika sehemu ya Nairobi, na kutoka Nairobi huwa nasafiri kwingi nikienda kucheza muziki. Okay, Wandindi nilianza kuicheza nikiwa shule ya msingi, miaka ya 1998. Na ni kwa sababu mimi nilielewa ya kwamba niko na talent ya muziki. So baada ya hapo, katika ile hali yetu ya kucheza muziki shuleni, nikaanza kucheza Wandindi. Pia nilikuwa nacheza instruments zingine kama marimba, metallophone, zile percussion instrument tulikuwa tunacheza pale. Na baada ya hapo, pia katika shule ya upili pia nikacheza kiasi, lakini baadaye nikapuuza, naweza sema ni kupuuza kwa sababu hii ala nayo ni haijakuwa inatumiwa sana. So, lakini baada ya kumaliza college, siku moja nikakumbuka, na kuna instrument nilikuwa nacheza, na vile nilikuwa napenda Wandindi, ilinibidi sasa niirudie na nikaanza kucheza. In fact, nilikuwa nafanya kazi mahali, lakini saa zingine naichukua tu wakati wa leisure time, ninachukua ninacheza. Nikaanza kutokea nayo, nachezea watu mtaani. Sasa kutoka hapo nikaanza kumarket kazi yangu, watu wanachukua namba zangu, wananiita hapa na pale. Tuseme nikaanza kwenda kwa mashule, kama kuna masherehe kama weddings, birthdays. Nikajikuta ya kwamba watu wengi wanataka kile ambacho nafanya. So naweza sema mpaka sasa nimeendelea sana kwa sababu sina progress kwa sababu ya ile kazi ambayo nimeifanya. Kwa sababu huu ukiwa mwaka wa 4 kucheza Wandindi, haswa nikiwa hapa jijini Nairobi, I've seen I going on and on. Naweza sema ya kwamba Wandindi, hata kama sitegemei Wandindi peke yake, lakini hata kama ninacheza Wandindi peke yake, bado ninaweza endelea vizuri kwa sababu Wandindi hunipa pesa ambazo naweza kimu nayo, kimu mahitaji yangu nayo. Hebu imba ingine. Changamoto kubwa ambayo nilikumbana nayo wakati wa kwanza nilipoanza kucheza Wandindi ni ile challenge ya, unajua Wandindi ni ala ambayo haitumiki sana. Ni kama ni ala ya zamani na watu waliisahau. Sasa wakati nilichukua na nikaamua ya kwamba ninataka sasa kuitumia nikiwa serious, nilikuta watu wengi kwanza kuelewa kile ambacho nafanya ni ngumu. Ilikuwa ngumu kwa sababu wengi hawajawahi iona. Number 2, naweza sema jambo lingine ambalo ni changamoto ni creativity. Wandindi kwa sababu Wandindi kuna huwa nachezea watu wengi. Watu wa mtaani, naweza itwa mahali kuna masherehe. So wakati unaenda mahali kama kwa sherehe, lazima ucreate something ambayo inahusiana na hiyo sherehe. Tuseme for example, kama saa hizi niko hapa Nairobi na ninataka kufanya kitu cha Nairobi. Kitu cha kwanza lazima nizungumze na niimbe wimbo wa Nairobi. Jambo la pili, kuna kuongea na Wandindi mambo yanayohusu Nairobi. For example, ninaweza fanya hivi. Wandindi, Wandindi, habari yako? Uko fiti Wandindi? Sasa umetoka wapi Wandindi saa hii? Wapi? Kawangware.
Ehe. Sasa uko wapi? Uko wapi? Otao. Ehe. Na wewe unakaa wapi Wandindi? Ati wapi? Githurai. Unakaa Githurai 44 ama 45? 44. Ati Githurai? 44. So unaona sasa kama hiyo sasa inakufahamisha sehemu tofauti za Nairobi. Lakini tuseme for example umeenda mahali kama harusi. Unajua utazungumza mambo ya Nairobi kwa harusi. Kwa harusi utazungumza mambo mengine. So lazima ukae chini na upange kile ambacho utafanya na watu waweze kufurahi. Ukienda birthday the same. Ukiitwa mkutano wa serikali the same.